فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala jingine muulizaji anasema, je, mwanamke aliyefiliwa na mumewe ambaye bado yupo katika idda ya kufiwa anaweza kuzuru kaburi la mumewe? Jawabu ni kwamba kuna hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozuia mwanamke kutembelea makaburi, na wenye ilmu wanasema hikma ya mwanamke kuzuiliwa kutembelea makaburi ni kutokana na udhaifu wa hisia zake, kwa sababu mara moja hisia zake zinaweza zikaathirika, na kwa hiyo anaweza akalia pengine kwa sauti, na pengine akapiga makelele, pengine akakosa subra, na kwa ajili hiyo amekatazwa asitembelee makaburi. Bali imekuja katika baadhi ya riwaya za hadithi hizo kwamba wanalaaniwa wanawake ambao wanatembelea sana makaburi, laana Allahu zawarat alqubur, au kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat kwamba Mwenyezi Mungu amewalaani wale wanaotembelea sana makaburi. Kwa ajili hiyo wengi katika maulama ambayo inasemekana ni jumhuri ya maulama, kama ilivyo katika jawabu ya samahati mufti mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, jumhuri ya wenye ilmu wamezuia mwanamke asitembelee makaburi kutokana na hadithi hizi, kama tulivyosema nyinginezo au baadhi yake zimetaja kwamba mwanamke mwenye kutembelea makaburi analaaniwa na Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Lakini wako wengine katika wenye ilmu, anasema Samahat Sheikh, wametoa ruhusa kutokana na kwamba kuna mapokezi kutoka kwa Sayyida Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha Mwenyezi Mungu amridhie, imepokewa kwamba alitembelea kaburi la ndugu yake, na itavyokuwa, anasema Samahat Sheikh, yeye kwa kweli ni sahabia, ni mwanamke wa kisahaba na alikuwa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hiyo kitendo cha sahaba hakiwezi kupinga sunna ya kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ya kivitendo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nasema pamoja na hayo, kwa vile alikuwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana ikachukuliwa kwamba Bibi Aisha alifahamu kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumkataza mwanamke kutembelea makaburi na tashdidi yake sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hilo, alifahamu kwamba hiyo ni kwa ajili ya kuhofia asiathirike hisia zake, akawa anakhalifu sheria ya Mwenyezi Mungu, anakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu ya kuwa na subra, na vile vile akawa analia kwa kuomboleza, jambo ambalo vile vile limekatazwa. Kwa ajili hiyo anasema Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah kwamba inaweza ikachukuliwa kwamba Bibi Aisha alifahamu hivyo na akajiona nafsi yake anajiamini hataweza kuathirika kiasi kwamba akakhalifu hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili hiyo akaona anaweza kutembelea kaburi la ndugu yake. Na kwa ajili hiyo anasema Samahat Sheikh hafidhahullah wa raah, ikiwa mwanamke anahisi katika nafsi yake yeye vile vile hatoathirika anapotembelea kaburi la mtu wake aliyekufa ambaye anatamani kwenda kumtembelea, ikiwa na hisi katika nafsi yake hatoathirika, akakosa subra, akafanya iliyokuwa imekatazwa, basi katika hali kama hiyo inamjuzia mwanamke huyo kwenda kutembelea kaburi la mtu wake ambaye anataka kumtembelea, lakini kwa sharti asifanye jambo hilo likawa ni ada, Kwa maana akaweka siku maalumu, yani kila wiki kwa mfano au kila mwezi siku maalumu akawa anakwenda kutembelea kaburi. Hilo kwa kweli halifai kufanya ada maalumu, hususan kwa kuwa zile hadithi zilizokuja kumkataza mwanamke zimetaja zawarat, yani kwa sigha au mfumo wa kuonesha kwamba wale wanaotembelea sana makaburi. Kwa hivyo wakifanya ada itakuwa wanaingia katika wale ambao wanatembelea sana makaburi, na hilo limekatazwa. Al-Allama Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahu Allah wa ra'ah, vile vile amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kama inavyojulikana watu kaitembelea makaburi mwanzoni mwa Uislamu, baadaye akawaruhusu akasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkiru bil akhirah, nilikuwa nimekukatazeni kutembelea makaburi, lakini yatembeleeni sasa, kwa hakika yanakumbusha akhira. Kwa hivyo ilipokuwa Uislamu umeshashika na imani imeshathibiti na watu wameshauacha ushirikina, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu kutembelea makaburi. Kisha maulama wakakhtilafiana, je, ruhusa hii ni kwa wanaume na wanawake au ni kwa wanaume tu? Ndo wengi katika maulama wakasema hii ni kwa wanaume tu, kwa sababu ziko hadithi zimewakataza wanawake kabisa kutembelea makaburi, na wako waliosema kwamba ruhusa hii ni kwa wote, na hii ndiyo anaipa nguvu Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, kwamba hii ruhusa ni kwa wanaume na wanawake, lakini vile vile kasema kwa sharti hiyo mwanamke hafanyi katika ziara yake yale yaliyokatazwa, hendi pale akalia akaomboleza, wala hendi pale kwa ajili ya kupeleka mfano maua na kuweka vitu na mfano wa hayo ambayo yakifanywa katika zama za kishirikina. Vile vile asifanye ada, akaweka siku maalumu ya kwenda kutembelea kaburi. Sasa hayo kwa ujumla ndiyo yanayohusiana na hukumu ya mwanamke kutembelea kaburi. Na kuhusiana na suala hili la kwamba je, anapokuwa katika idda ya kufiwa anaweza kuzuru kaburi la mumewe? Wenye elimu wanasema haipasi mwanamke katika hali ya kuwa katika idda kwenda kuzuru kaburi la mumewe. Kwanza ni kwa sababu yukaribu mno na kufiliwa. Wakati bado yumo katika idda, basi yukaribu mno na ule msiba, na kwa hiyo hapo inahofiwa zaidi kuathirika yeye, akawa anaweza kulia na kukosa subra, jambo ambalo litampelekea kufanya ambayo amekatazwa. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili ni kwamba mwanamke anapokuwa katika idda ya kufiwa anatakiwa asitoke isipokuwa kwa dharura, asitoke isipokuwa kwa jambo lilokuwa halina budi la dharura. Na hii ziara ya kaburi si jambo la wajib na si jambo la lazima, na kwa hiyo hii ni ruhusa tu, na kwa maana hiyo hapana haja ya kwenda wakati yeye yumo katika idda, hususan kama tunavyosema, kwa vile yuko karibu zaidi na ule msiba wake, asije akaathirika akafanya yaliyokatazwa. Kwa hiyo katika kipindi hichi wanasema wenye elimu, haipasi, haimfalii mwanamke kutoka kwenda kutembelea kaburi la mumewe, asubiri mpaka atapomaliza ida yake. Vile vile katika suala hili palikuwa pana nyongeza kwamba anauliza ikiwa hapo kaburini ile namba iliyochorwa imefutika, wanaweza kuiandika tena na wanaweza kuandika jina. Jawabu ni kwamba imeruhusiwa kuweka alama kwenye kaburi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoweka alama ya kaburi la sahaba Uthman bin Mad'un, alisema kwamba naweka jiwe hili kwa ajili ya kuweka alama ya kaburi la ndugu yangu niweze kuzika atakayekufa katika watu wangu chini yake. Kwa maana kaliwekea alama kaburi la huyo sahabi ili aweze kujua liko wapi na yani katika watu wake watakaokufa ambao wanataka kuwazika kaburi, kuwazika karibu na yeye, apate ajue wapi lipo kaburi la huyo sahabi. Kwa hivyo imeruhusiwa kuweka alama Alama ima kuweka mawe kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaweka jiwe, lakini kama yanaonekana hizo alama zinafanana kama ilivyo makaburi katika hapa Omani yanawekewa mawe mawili kwa mwanamume na mengine matatu kwa wanawake. Kwa hivyo yanafanana, na kwa hiyo hutiwa namba, kila kaburi huwekewa namba katika hizi makbara za ujumla. Kwa hivyo hapana neno hiyo alama ya namba vile vile kwa ajili ya kuliwekea alama kaburi inaweza ikaruhusiwa. Kwa hivyo kama imefutika wanaweza kuiandika tena, kwa vile tokea mwanzo ilikuwepo ni kwa ajili ya kuweka alama. Ama kuandika jina hilo hawalipendelei, maulama wamelikataza kwa sababu inavyotakiwa kaburi lisiadhimishwe likapelekea mpaka watu wakaingia katika shirki baadaye. Kwa hivyo kuliandika jina peke yake kutalifanya lionekane kwamba huyo mtu hapo ni mashuhuri, ni mtu maarufu. Kila zama zinavyokwenda watafikia hadi watu waanze kulitukuza. Kwa hivyo haifai kuandika majina kwetu sisi, wamekataza maulama, bali hata katika madhahib nyinginezo wengi katika maulama wamekataza kuandika majina makaburi. Kwa hivyo inatosha kuwa na alama fulani ambayo unaweza kulijua kutokana nayo, ikiwa ni namba au ikiwa ni mawe umeyaweka na mfano wake, bila kulijengea kaburi inatosha. Ama kuzidisha pamoja na hayo, basi mwishowe itafikia hadi kuwekwa mengineyo na mengineyo mpaka kaburi likafika kuonekana kwamba ni la mtu mashuhuri, ni ya mtu muhimu, na watu walikuwa hawakusoma wanaweza kufikia hadi wakaanza kulitukuza na kufanya mengineyo yasiyoruhusiwa. Wallahu a'lam.